Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kama ilivyo desturi yetu Waislamu ulimwenguni kote, tunapofikia mwezi huu mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita ambao ndio tulionao hivi sasa, husherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alizaliwa katika mwezi huu, na watu wote ulimwenguni husherehekea siku hii na husherehekea kwa kumkumbuka yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumkumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio kumkumbuka siku aliyozaliwa tu au alivyozaliwa tu. Zaidi, lililo muhimu zaidi ni kukumbuka yale aliyotufanyia, yale aliyotuletea yakatutengeneza sisi tukawa hivi ambavyo tuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa watu wote. Kwa hivyo jambo la kwanza la kulielewa ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hakutumwa kwa watu wa nchi fulani, kabila fulani au taifa fulani. Yeye alitumwa kwa binadamu wote, na hivi ndivyo tunavyoelezwa katika Qur'ani, katika sura ya 7 aya ya 158, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Qul ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaikum jamia. Maana yake, sema ewe Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume kwenu nyote. Kwa hivyo katika aya hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupashe habari sisi watu sote kwamba yeye ni mtume wake ambaye amemleta kwetu sisi. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ya 28 katika sura ya 34 anatueleza kwamba wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, hakika sisi hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa tumekutuma kwa watu wote. Tumekutuma bashiran, ni mwenye kutoa habari njema, mwenye kuwapa bishara watu wote ya mambo mazuri, wa nadhiran, na muonyaji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwa watu wote, awape bishara na vile vile awaonye, awape habari njema iwapo watamsikiliza, na awaonye adhabu ya Mwenyezi Mungu kama hawatamsikiliza. Kwa namna hii yatudhihirikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam hatumwa kwa watu maalum, isipokuwa ametumwa kwa watu wote. Na yeye amekuja sio kwamba ndiyo mtume pekee. Imani ya Muislamu sio kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndiye mtume pekee. Ni imani ya Kiislamu kwamba Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametumwa katika mlolongo wa mitume wengi waliokuja kabla yake yeye. Kwa hivyo yeye ni mmoja Katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Kabla yake yeye Mwenyezi Mungu alikuwa ameshatuma mitume wengine kadhaa wa kadhaa. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kama mtume wa mwisho. Kabla yake yeye walikuweko mitume wengine. Ndivyo tunavyoelezwa katika Qur'ani sura ya 33 aya ya 40 kwamba wama kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Muhammad hakuwa baba wa wanaume wowote katika nyinyi, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Kwa hivyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni muhimu tukumbuke kwamba kwanza yeye ametumwa kwa watu wote, hakutumwa kwa watu maalum. Pili, kwamba yeye sio mtume peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa ameshatuma mitume wengine waliokuja kufanya kazi, na akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kama mtume wa mwisho. Wale mitume waliotangulia walileta ujumbe ule ule alioleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni imani ya Waislamu kwamba aliletwa kama mtume wa mwisho kuikamilisha ile kazi iliyoanzwa na mitume waliotangulia. Kwa sababu hii ndiyo katika Qur'ani katika sura ya 5 aya ya 3 tuambiwa kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu na nimewachagulia Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Sasa imani ya Muislamu ni kwamba kama vile ambavyo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amekuja na dini ya Kiislamu, ni imani ya Muislamu kwamba mitume wote kabla ya Mtume Muhammad walikuwa wameleta ujumbe huu huu. Uislamu msingi wake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na kila mtume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliletwa na ujumbe huu huu wa kuwaambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kila mmoja akachangia kwa kiasi chake mpaka Mwenyezi Mungu alipoona kwamba sasa amlete Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuja kuikamilisha dini hii, ndiyo akamleta na akateremsha aya hii kama aya ya mwisho katika Qur'ani, aya inayosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ameletwa kuikamilisha dini. Kwa hivyo, kwa mtazamo huu ni kosa kufikiri kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndiye muanzilishi wa dini ya Kiislamu. Mara nyingi watu utawasikia wakisema Muhammad ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu, au kwa Kiingereza wanamuita founder. Muhammad si founder wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu mwanzilishi wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad ni mtume tu, ameletwa kukamilisha kazi iliyoanzwa na wenzake kabla yake yeye. Na ndivyo tunavyoambiwa katika Qur'ani katika sura ya 3 aya ya 144 kwamba wama Muhammadun illa rasul, Muhammad ni mtume tu. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake yeye wamepita mitume wengine. Kwa hivyo yeye ni mmoja katika mlolongo wa mitume, na kwa sababu wale mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika Qur'ani amewaamrisha Waislamu kwamba ni lazima waamini mitume wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad. Huwezi kuwa wewe ni Muislamu kama utamkataa yoyote katika mitume waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivyo katika sura ya pili aya ya 285 tuambiwa kwamba amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini yale ambayo ameteremshiwa kutoka kwa Mola wake, na waumini vile vile wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake, na husema hatubagui baina ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatumbagui yoyote katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio msimamo aliotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tumuamini yeye kama mtume wa Mwenyezi Mungu na tuamini mitume waliotumwa kabla yake yeye kwamba wao pia walikuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na tusilete ubaguzi baina ya mtume mmoja na mtume mwingine. Hivi ndivyo tunavyoelezwa katika aya hii ambayo nimeisoma sasa hivi, na ndio tukaelezwa zaidi katika hii Qur'ani katika sura ya pili aya ya 136 kwamba tuseme haswa. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura ya pili aya ya 136, qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum nahnu lahu muslimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na ni muhimu tulikumbuke hili wakati tunasherehekea kuzaliwa kwake. Anatuamrisha katika sura hii ya pili aya ya 136, anasema semeni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa kwetu vile vile tunayaamini, na yale aliyoteremshiwa Ibrahim, Nabii Ibrahim, vile vile tunaamini, na aliyoteremshiwa Ismail, na aliyoteremshiwa Ishaq, na aliyoteremshiwa Yakub na kizazi cha Yakub, na yale ambayo amepewa Mtume Musa, na yale ambayo amepewa Mtume Isa, na yale ambayo wamepewa mitume wengine ambao hawakutajwa katika aya hii, wanaotoka kwa Mola wao. Yote hayo tunayaamini. Semeni hivyo, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatubagui yoyote baina yao. Yani hatusemi kwamba mtume wetu ni Mtume Muhammad tu, Mtume Isa si wetu, au mtume wetu ni Mtume Muhammad tu, Mtume Musa si wetu, au Mtume Ibrahim si wetu. Muislamu haruhusiwi kubagua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na amri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ni kwamba lazima uwakubali wote kuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi sote tuko katika unyenyekevu, tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa Muislamu Tunaposherehekea siku kama hii, jambo la kwanza ni kuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amekuja, ametumwa na ujumbe gani? Ametumwa kwa watu wote. Amekuja kuwa ni mtume miongoni wa mitume ya Mwenyezi Mungu. Yeye amekuja kama mtume wa mwisho. Kabla yake yeye kulikuwa na mitume wengine ambao wewe kama Muislamu haukamiliki Uislamu wako kama utawakataa mitume wengine. Kwa hivyo ni lazima uwakubali na uelewe kwamba tangu mtume wa kwanza baba yetu Adam mpaka mtume wa mwisho yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wamekuja na ujumbe huu huu mmoja wa dini moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayoitwa Islam. Isipokuwa kwamba kila historia ilipokuwa ikiendelea, ujumbe huu ulikuwa ukiendelea kukua, ukikua kidogo kidogo mpaka ukafikia kikomo chake wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo ndipo ulipokuja ukakamilishwa. Kuweza kuelewa vizuri labda jambo hili kuwa dini ni moja na mitume hawa kila mmoja amekuja kuchangia kujenga dini hii, kuweza kuielewa vizuri mfano huu, labda tuchukue mfano wa chakula. Mtoto akizaliwa kwa mara ya kwanza hunwa maziwa, hunyonya maziwa ya mama yake. Akiendelea maziwa yakiwa hayamshiki sawasawa, hayamshibishi, huanza kupewa chakula kizito kidogo, akapewa uji. Akiendelea zaidi, ikiwa uji ni haumshiki, akapewa mashendea. Mashendea ni mchele wali ambao umefanywa majimaji zaidi na umelainishwa. Kila mtoto akikua chakula chake chabadilika mpaka akifika kiwango ambacho aweza kula kila chakula. Aweza kula chapati, aweza kula ugali, aweza kula wali, aweza kula ndizi, aweza kula kila kitu. Pale huwa sasa ameshakomaa, ameshakuwa mtu mzima, ameshakuwa aweza kubeba kila kitu. Binadamu nao wamepitia hali mbalimbali katika kukua kwao, katika maendeleo yao. Vile binadamu wa kwanza kabisa alivyokuwa sivyo binadamu alivyo leo kimaendeleo. Kwa hivyo tunaweza kumchukulia binadamu wa mwanzo kabisa ni kama mtoto mchanga ambaye alikuwa akihitajia chakula na chakula chake kilikuwa ni maziwa. Kwa hivyo chakula cha kiroho alichokuwa akikihitajia binadamu wa kwanza mapema kabisa kuja katika ulimwengu, tunaweza kukifananisha ni maziwa ya kiroho. Kisha binadamu alipoendelea akahitajia uji wa kiroho. Kwa hivyo akaongezewa mitume waliokuja baada ya mitume wa kwanza, wakawa wamekuja na kitu zaidi kuliko mitume waliotangulia. Kila mtume anayekuja anakwenda hatua moja mbele. Wakapewa uji wa kiroho, kisha wakapewa mashendea ya kiroho, mpaka binadamu alipofikia kikomo sasa amekamilika, anahitajia aweza kupokea chochote, aweza kupokea ugali, aweza kupokea mchele, wali, aweza kupokea chapati, aweza kupokea ndizi, aweza kupokea maharagwe. Pale akapewa sasa kile chakula cha kiroho anachokihitajia wakati ule. Sasa kama ambavyo maziwa, uji, mashendea na kinawali na ugali, vyote hivi vyaitwa chakula, japokuwa vina majina yake, ndivyo vile vile ujumbe ulioletwa na mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ulikuwa na majina yake mbalimbali. Huu ukiitwa Ukristo, huu ukiitwa Uyahudi, mwingine ukiitwa vile, lakini ni majina kama vile kuitwa uji na maziwa na ugali, lakini yote wayaita chakula. Na Ujumbe wote kabla ya ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni Uislamu, kwa sababu kila mtume alitumwa kuleta ujumbe huu huu mmoja wa muabudu Mwenyezi Mungu mmoja na usimwekee miungu mengine. Kila mtume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwaambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, wasiongeze Mungu mwingine, na ndilo alilokuja kulifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kiwango mbalimbali. Kilipofika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio akaikamilisha kazi hii. Kwa hivyo tunapokutana katika mwezi kama huu kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukumbuke kwamba yeye alitumwa kwa watu wote kuja kuwaongoza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii inayoitwa Uislamu. Sasa amekuja kuikamilisha dini ambayo kazi yenyewe ilianzwa na mitume kabla yake yeye, na ndiyo sababu hii ukakuta mara nyingi baina ya Uislamu na dini nyingine wakuta mambo ambayo yanalingana, yanafanana. Si kwa sababu ile ni dini mbali, ni Uislamu ambao umekwenda ukikua. Kwa hivyo misingi ni ile ile. Misingi ni kwamba lazima tumwabudu Mwenyezi Mungu na tusimshirikishe na yoyote. Kila dini yatimkazo jambo hilo. Lazima tukubali mitume ya Mwenyezi Mungu ambayo ni lile lile. Lazima tukubali vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo vimekuja mitume wengine kabla ya kuja Qur'an wamepewa. Lazima tukubali malaika wa Mwenyezi Mungu. Lazima tukubali kwamba kuna kufa, iko siku ya mwisho dunia itamalizika na watu wote watakufa. Yote haya ni misingi ambayo yanakubaliwa katika kila dini, kwa sababu dini ni moja, imekwenda ikikua mpaka ikakamilishwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mbali na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kukamilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo jingine la kukumbuka tunapokumbuka kuzaliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuelewe kwamba ametumwa baada ya kuikamilisha dini, kazi yake nyingine ni atutakase, atufundishe namna ambavyo sisi kama binadamu tutaweza kujitakasa, tuwe sisi tuna roho safi. Na hili limewekwa wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya ya 164. Sura ya pili aya ya 164. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu asema kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani waumini alipompeleka kwao mtume ambaye ni katika wao. Yani Mwenyezi Mungu ametufanyia hisani kubwa kuleta mtume ambaye ni binadamu, hakuleta mtume ambaye ni malaika. Kwa hivyo ameletwa mtume kutokana na jinsi yetu sisi ambao ametumwa kwetu, na yeye akawa atusomea sisi aya za Mwenyezi Mungu na atutakasa na atufundisha kitabu na hikma. Na bila shaka kabla ya kupata mwongozo huu sisi tulikuwa katika upotevu ulio wazi kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapomkumbuka, tunamkumbuka kwa kutuletea huu utakaso. Ameletwa kututakasa sisi, na ndiyo akasema yeye mwenyewe, Kwamba innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kukamilisha tabia njema. Huu ndio msingi wa kumjenga binadamu. Jambo kubwa alilolifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni kwamba amekuja kututengeza sisi binadamu, kwa sababu yeye ametumwa kwetu. Kututengeza kwake, msingi wa kwanza ni kutengeza tabia zetu. Kwa hivyo yeye amekuja kuzijenga tabia za binadamu, aweze kuishi kama binadamu na aweze kufaidika katika maisha yake, sio ya hapa duniani tu, bali aweze kufaidika vile vile katika maisha yake ya akhera. Sasa hili ni jambo ambalo ni muhimu sana na ndilo msingi unaotengeza jamii yoyote ya binadamu, ikiwa ni jamii ya mtaa, ikiwa ni jamii ya mji, ikiwa ni jamii ya nchi, ikiwa ni jamii ya ulimwengu. Bila ya msingi wa kutengeneza roho patakuwa na matatizo. Sasa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelifanya hilo? Insha Allah katika mazungumzo tutakayoendelea nayo baadaye tutaangalia jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotujenga kitabia tukaweza kuwa ni binadamu wazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.